Jina la Yesu litukuzwe. Unaweza ukaketi kwenye uwepo wa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kipekee ninamshukuru Mungu sana kwa kutupa juma hili na kwa jinsi ambavyo Bwana amekuwa mwaminifu katikati yetu na kwa jinsi ambavyo tumeendelea kujifunza na kufuatilia kile kitu ambacho Mungu ameendelea kutusemesha mahali hapa. Tunamshukuru Bwana kwa uaminifu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku ya leo tunamshukuru Mungu, lakini pia tutaunganisha maombi yetu na sadaka zetu ambazo Bwana ametupa kwa ajili ya kumwamini Mungu juu ya yale ambayo tumeendelea kuyaomba katika juma hili, maana maandiko yanasema imani ni kuwa na uhakika juu ya kile unachokitarajia. Bwana Yesu asifiwe. Tunatarajia kwamba yale tuliyoyaomba Mungu ameyajibu. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inasema yoyote amwendeaye Mungu yapasa amini kwamba yeye yupo na kwamba anatoa thawabu kwa wale wanaomtafuta. Huwezi ukamtafuta na usione mkono wake. Huwezi ukamtafuta usione akikujibu. Amesema anitafutaye kwa bidii ataniona. Lakini neno lake linasema jina la Yesu ni ngome imara. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na kila aliyelikimbilia alikuwa salama. Haijalishi shetani anakusemesha kitu cha namna gani, lakini kila aliyelikimbilia jina la Bwana alikuwa salama. Na maandiko yanasema wanaomtumaini Bwana wao ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika. Lile neno hawatatikisika, unaelewa maana yake? Maana ya hawatatikisika, kutokutikisika. Utajuaje utikisiki? Nini kitakusaidia kujua utikisiki? Si mpaka ile mitikiso ije. Bwana asifiwe sana. Ndio utajua unatikisika au hautikisiki. Biblia inasema hawatatikisika. Maana yake kutakuwa na vitu vya kufanya nini? Vya kuwatikisa. Kutakuwa na vitu vya kuwatikisa. Lakini habari njema ni kwamba hawatatikisika. Wao wanakaa milele. Lakini sio kila mtu, ni wale wanaomtumaini nani? Wanaomtumaini Bwana. Biblia inasema hao hawatatikisika, wanakaa milele. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Na kitu ambacho Mungu ameendelea kutusemesha na kitu ambacho tumeendelea kuomba na kitu ambacho kimekuwa baraka kwa watu wengi kwenye mikoa mbalimbali na nchi zingine ni kuhusiana na somo la kibali ambalo Mungu ameliachilia katikati yetu. Na tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu amekuwa mwaminifu kutokea mahali hapa na kusema na watu mbalimbali maeneo mbalimbali kuhusiana na kibali. Fungua kile kitabu cha Zaburi 106 mstari ule wa 4. Zaburi 106 ule mstari wa 4. Haya ni maombi ya Daudi mbele za Mungu. Anamwambia Mungu, anaomba akisema, E Bwana, E Bwana, unikumbuke mimi. E Bwana, unikumbuke mimi kwa kibali ulionayo kwa watu wako. Anasema, E Bwana, unikumbuke mimi, unikumbuke mimi kwa kibali, unikumbuke mimi kwa kibali ulionayo kwa watu wako, kwa kibali ulionayo kwa watu wako, unijilie kwa wokovu wako, unijilie, unijilie kwa wokovu wako. Lakini mimi ninachotaka ukione ni kitu gani? Anaomba kukumbukwa, anaomba kukumbukwa kwa kibali, anaomba kukumbukwa kwa kibali. Anamwambia Bwana, unikumbuke mimi. It is a personal prayer. Ni maombi binafsi anayaomba mbele za Mungu. Anamwambia Bwana, unikumbuke mimi, sio kwa fedha, sio kwa mali, sio kwa umaarufu, sio kwa cheo, hapana, kibali. Unikumbuke kwa kibali, kwa sababu Ukiachilia kibali chako juu yangu, fedha zitakuja. Ukiachilia kibali chako juu yangu, mali zitakuja. Ukiachilia kibali chako juu yangu, heshima itakuja. Ukiachilia kibali chako juu yangu, maarufu utakuja. Ukiachilia kibali chako juu yangu, utajiri utakuja. Unikumbuke kwa kibali. Kuna vitu ambavyo ni vya msingi huwa tunatakiwa kuviomba mbele za Mungu, na shetani huwa anatuzuia tusiombe hivyo. Kwa hiyo tunajikuta tunaomba vitu vingine ambavyo kimsingi sio vya muhimu. Lakini kitu ambacho ni cha muhimu kukitafuta mbele za Mungu ni kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Neema iliyoko ndani yako, vitu Mungu alivyoviweka ndani yako vinahitaji tu kibali. Mtu mwenye kibali, watu huwa hawaangalii udhaifu wake. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ukipata kibali mbele za watu, hawaangalii ulivyokosea kuongea, wanaangalia nini ulikuwa unataka kuongea. Ngoja ukose kibali, kila sentensi uliyosema wanaichambua. Mwanafunzi aliyepata kibali kwa mwalimu anayesahisha mtihani, mwalimu aangalii makosa ya spelling, mwalimu anaangalia point. Huyu mtoto hapa alikuwa anataka kuandika nini jamani? Hata hivyo kajitahidi. Huyu mtoto hapa alikuwa anataka kuelezea nini jamani? Watoto hawa anampatiki. Kwa nini huyo mtoto ana nini? Ngoja lije karatasi la mtoto ambaye hana kibali, utashangaa sana kinachotokea. Yaani ili karatasi linaweza kuwa bora kuliko la yule ambaye alikuwa ana kibali. Lakini sasa mitoto ya siku hizi bwana, yaani hayo ni makosa ujue. Mitoto ya siku hizi bwana, mitoto ya siku hizi bwana, angalia. Yaani angalia alichofanya. Sio kwamba mtoto hana kitu, ila karatasi lake limeenda bila nini. Na ndio maana lazima Mungu akupe neema ya kuomba kibali kwa mtoto wako. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kibali kinaweza kikakusaidia. Yaani moja ya kazi ya kibali ni kukutengenezea kitu kinaitwa favor. Hebu sema favor. Sema tena favor. Favor maana yake nini? Favor maana yake upendeleo. Moja ya kazi ya kibali ni kukupa wewe upendeleo. Ghafla unapata upendeleo. Unaweza ukawa hauja qualify, unaweza ukawa haujafikia vigezo ambavyo hawa watu wanavitaka. Kwa kweli kimsingi hivyo vigezo hauna. Yaani tukizungumza vigezo hauna, ila una kibali cha Bwana. Bwana asifiwe sana. Tunakumbuka wakati mfalme Ahasuero anatafuta mke. Bwana asifiwe. Walikusanywa mabinti wote mabikira kwenye mji, waje wapite mbele ya nani? Ya mfalme. Walipewa nafasi ya kuandaliwa mwaka mzima. Walipewa nafasi ya kuandaliwa mwaka mzima. Esther naye akawa miongoni mwao, kwa sababu mjomba wake alimtia moyo, na wewe nenda. Katika hali ya kawaida, CV ya Esther haiwezi kumpa hiyo nafasi. Kwa nini? Esther sio mzawa. Hiyo peke yake inatosha kumtoa kwenye kinyang'anyiro. Sio mzawa, kwa sababu wale ni watumwa pale. Lakini mbili, Esther ni yatima, hajalelewa na baba na mama. Hiyo CV peke yake inatosha kumtoa kwenye hicho kinyang'anyiro. Mfalme anataka mtu ambaye amelelewa na baba na mama, amelelewa kwenye makuzi, kwenye vitu ambavyo vinatakiwa ajihakikishie huyu. Na sio mfalme eti, ni wale wapambe wale. Wale ndio wanafuatilia CV za watu. Bwana asifiwe.
Jina la Yesu libarikiwe. Kwa namba mbili, Esther hawezi, yani katika hali ya kawaida hawezi pata kirahisi namna hiyo. Hajalelewa hata na baba na mama, analelewa na nani? Na mjomba. Jina la Yesu litukuzwe. Tatu, Esther hajasoma shule, sio msomi, kwamba ametoka kwenye familia ya watu waliomsaidia akasoma akafika mbali, hana hiyo. Lakini Esther hatoki kwenye familia ya waziri, hatoki kwenye familia ya mbunge, hatoki kwenye familia ya watu maarufu kwenye hiyo nchi. Kwa nini nakueleza vitu vya namna hii? Kwa sababu nataka nikuhakikishie, kwenye hiyo nchi kulikuwa na watu maarufu, kulikuwa na watu labda wafanyabiashara wakubwa, kulikuwa na wale viongozi waliokuwa karibu kabisa na nani? Na mfalme, ambao labda walitegemea watoto wao ndio wangekuwa nani? Malkia. Kwa sababu Ahasuero alikuwa ni mfalme mkubwa, nani asiyetaka? Na miongoni mwa waliomshauri mfalme kumwacha mke wake walikuwa ni ile jopo la uongozi. Walisema huyu Vashti lazima umwache kwa sababu amekudharau, kwa sababu amekudharau. Ameitwa na mme wake na amegoma kwenda. Ikiwa utamwacha aendelee, itatuletea matatizo makubwa kwenye nchi, kwamba wanawake watakuwa wanaitwa na waume zao na wanakataa kwenda, na kitaonekana ni kitu cha kawaida. Kasome kwenye Biblia, ndio ushauri waliopeleka, ndio ushauri waliopeleka, wakampelekea Ahasuero. Ahasuero aliposikiliza huo ushauri akasema basi ni sawa, kuanzia leo Vashti sio mke wangu, basi tengenezeni mfumo tupate mke mwingine. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Lakini nini kinatafutwa? Kuna mtu mmoja ana kibali, hana hizo CV, anatakiwa kuingia ikulu. Kwa nini? Kwa sababu mbele kidogo taifa hili linatakiwa kuangamizwa na lazima aweko mtu atakayewatetea ambaye atakuweko ikulu. Nini ninachotaka kusema? Esther hakwenda na CV ambazo labda zingetosha katika hali ya kibinadamu, katika hali ya kibinadamu. Na alikuwa na wasiwasi mkubwa, alikuwa na wasiwasi mkubwa hata wakati anaenda. Esther hakwenda kwenye hayo mashindano kwa raha, wala hakwenda kwa furaha. Kivipi? Alimwambia mjomba wake, hivi mjomba, unaniambia niende kule, ikatokea wananiuliza kuhusu kabila langu, nitajibu nini? Ikatokea wananiuliza kuhusu ukoo wangu, nitajibu nini? Ikatokea wananiuliza kuhusu historia yangu, background yangu, nitawajibu kitu gani? Mjomba wake akamwambia, nenda, wakikuuliza kitu chochote kinachohusu familia yako usijibu. Na ndio maelezo Mordekai alimpa. Alimwambia wakikuuliza chochote kinachohusu familia yako nyamaza, usijibu, bora wakuone bubu. Alafu akamwambia na usiogope, kwa sababu mkiwa kule kwenye interview na mimi nitakuja, ila kwa sababu nitakuwa sijaruhusiwa kuingia huko, nitakuwa nazunguka zunguka kule nje, ili likikupata la kukupata mwanangu, ujue tuko pamoja. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo Esther akatiwa moyo sana na Mordekai. Kwa hiyo akaenda. Lakini nini Mordekai anachokiamini? Anajua Bwana ataachilia kibali kwa mjomba wake. Na yeye anaendelea kuomba kwa ajili ya nini? Ya kibali. Mungu, hatuna hizo CV, hatujulikani, hatuna majina hapa, sisi ni watumwa, lakini tunajua kiko kibali kwako. Tunajua wewe ukitoa kibali hakuna kinachokumbukwa na maswali hayatakumbukwa, kwa sababu wewe Bwana umeachilia nini? Kibali. Unaweza ukaenda kwenye interview ukapata kibali kwa kiwango ambacho ukaulizwa maswali ambayo sio yenyewe. Kuna mtu anafika kwenye interview wanaanza kumuuliza maswali ambayo sio ya interview ili aweze kujibu. Na nani amesababisha kitu cha namna hiyo? Mungu amesababisha kitu cha namna hiyo.
Wengine unajua wanaambianaga bana, wameuliza nini huko? Anasema wameuliza hivi, wameuliza hivi, wameuliza hivi. Kwa hiyo anakariri, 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 anaenda, anajua kabisa wakiuliza hivi nitajibu hivi, wakiuliza hivi nitajibu hivi, wakiuliza, anafika pale anakuta maswali sio hayo. Alafu akitoka anahuzunika, anasema mbona mimi hawakuniuliza maswali waliowauliza wengine? No, kwa sababu umepata kibali. Jina la Yesu libarikiwe sana. Labda ungeulizwa yale yale, ungejikanyaga kuyajibu. Kwa unashangaa unaulizwa kitu kingine. Kilimshangaza sana Esther alipofika kwa Ahasuero, hata maswali ya kuulizwa. Ahasuero alipomtazama tu akasema huyu ndiye anayefaa kuwa mke wangu. Huyu ndiye anayefaa kuwa mke wangu. Unaweza ukaelewa Esther alikuwa na hofu kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ndio tayari ameshachaguliwa, tayari ndio malkia, tayari anaanza kusaidiwa kujua namna ya kuwa malkia kwenye taifa. Yatima ambaye amelelewa tu na mjomba, hana CV za namna hiyo, lakini ghafla kibali cha Mungu kinaachiliwa juu yake, neema ya Mungu inaachiliwa juu yake, tayari yuko kwenye mfumo wa kimaamuzi wa nchi, tayari anatakiwa kumshauri mfalme. Tayari, nini kimetokea? Kibali. Na ndio maana utaona Daudi akisema Bwana unikumbuke kwa kibali. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Yakawe ni maombi yako leo katika jina la Yesu. Mimi sijui vitu ambavyo Mungu ameviweka mbele yako na safari ulio nayo na mambo ambayo Mungu anataka kuona yakifunuliwa kwenye maisha yako, lakini kumbuka, chochote unachotaka Mungu akupe hatua zaidi, unahitaji kwanza kibali cha Mungu. Kibali cha Mungu kinafungua kila mlango, kinafungua kila mlango. Kibali cha Mungu kinafunikaga udhaifu, kinafunikaga udhaifu. Ukipata kibali watu hawaangalii nguo uliovaa. Ukipata kibali watu hawaangalii namna ulivyosuka. Lakini ngoja usiwe na kibali, wanaangalia mpaka nywele. Halo, jina la Yesu libarikiwe sana. Watafuatilia kujua, watafuatilia kujua mpaka hiyo shati uliyovaa, mpaka hilo gauni ulilovaa. Kwa nini ukuwa na kibali? Lakini ngoja upate kibali, watu wanasahau kila kitu. Watu wanasahau kila kitu. Kwa nini? Kwa sababu umekuja na kibali cha Mungu. Kibali waga kinafunika wingi wa dhambi. Hata kama mtu amekosea, lakini anacho kibali cha Mungu, anayo favor ya Mungu. Watu hawafuatilii. Ngoja ukosee wewe ambaye una kibali, utaona habari yake inavyokuwa mbaya. Halo, jina la Yesu libarikiwe sana. Kibali kina tabia ya kukupa vitu ambavyo kimsingi usingeweza kuvipata katika hali ya kawaida. Kibali kinakupa, kibali kinakupa. Kibali kinaweza kikakufungulia milango mahali ambapo milango yote imefanya nini? Imefungwa. Anapoenda mwenye kibali inafunguliwa. Umeshawahi kuona bosi amekataa kumsikiliza kila mtu, au baba amekataa kusikiliza watoto wote? Sasa sitaki kuwasikiliza. Wale ambao wako kwenye familia za watoto wengi au wako kwenye mifumo ya kiukoo wanaelewa. Unakuta yule kiongozi, yule baba amekataa, amesema sitaki kumsikiliza yoyote, sitaki. Nini wanafanyaga? Wanamtafutaga mwenye nini? Mwenye kibali. Mwambia nenda wewe, nenda wewe, nenda wewe. Anaenda yeye. Nataka nikuhakikishie, hata kama huyu mzee alikasirika kiasi gani, anasema yani mimi nisingewasikiliza, ila kwa sababu umekuja wewe. Ehe, wanasemaje hao ndugu zako? Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa sababu huyu ameenda na nini? Ameenda na kibali. Ameenda na kibali. Hajaenda kwa sababu ni mkubwa, hajaenda kwa sababu ana hela, hajaenda kwa sababu ameenda na kibali. Kwa kibali kinaweza kikafungua milango fulani ambayo kimsingi ilikuwa imefungwa. Kibali kinaweza kikakupeleka usipostahili. Kinaweza kikakupeleka usipostahili. Kinaweza kikakupa usichostahili. Kibali kinaweza kukupa. Na ndio maana ni lazima Mungu akupe hiyo neema. Wale wanaokumbuka kilichompata Yusufu, Yusufu aliposingiziwa kubaka, si unakumbuka kilichompata? Fikiri umesingiziwa kosa kubwa namna hiyo kwenye nyumba ya mkuu wa polisi wa nchi. Kwa hiyo nikuulize swali, unaponea wapi? Yaani umepatikana na kosa Kwenye nyumba ya mkuu wa polisi wa nchi. Kwa sababu mahali Yusufu alipokuwa anafanya kazi, ukisikia kwa Potifa, Potifa alikuwa ni mkuu wa polisi wa nchi yote ya Misri. Ndio Potifa huyo. Kwa hiyo usije ukafikiri alikuwa ni mtu mdogo. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna ving'ola vya wakati ule, anatembea na ving'ola. Lakini polisi wa nchi nzima wanampigia saluti. Magereza yote wanamtambua. Wahalifu wote wanamjua. Huyo ndio Potifa. Alafu leo unakutwa na hatia. Tena hatia yenyewe inasemaje? Ulitaka kumbaka mke wa mkuu wa polisi wa nchi. Unaelewa? Hivi hiyo kesi nani anakuokoa? Nani anakusaidia? Na yule mama alisema nataka nimfundishe Yusufu adabu. Ananikatalia mimi? Atajua nataka nimfundishe adabu. Kwa hiyo akalitengeneza kosa likaonekana ni la ukweli. Akalitengeneza kosa likaonekana ni la ukweli. Potifa aliposikiliza, moyoni anakosa amani kwamba Yusufu ni wa kufanya hiki kitu kweli. Lakini katika hali ya kibinadamu anatakiwa achukue hatua. Anatakiwa achukue hatua. Anamchukua Yusufu kweli, anampeleka gerezani. Na huyu mama huko anasema ngoja ajifunze adabu, ataona, atajua, ataona. Tumemfundisha adabu. Wamemkabidhi tu kwenye mikono ya mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza alipompokea tu Yusufu, akamtazama namna hii. Ni mfungwa mpya huyo, amekuja ana kesi ya kubaka, lakini pamoja na kesi alizonazo ana kibali. Kibali kimetangulia mbele, kesi zimefuata nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mkuu wa gereza haoni kesi kwanza, anaona kibali kwanza. Ninakuombea hiyo neema katika jina la Yesu. Wasione udhaifu wako kwanza, waone kibali ulichobeba kwanza. Wasione mapungufu yako kwanza, waone kibali chako kwanza. Wasione maneno uliosemewa kwanza, waone kibali chako kwanza. Mkuu wa gereza alipoona kibali ambacho Yusufu amekuja nacho, akakifanyia kazi kibali, akufanyia kazi makosa. Akasema, wewe unayo neema ya uongozi, ninakufanya leo kuwa kiongozi kwenye gereza. Ukisoma kwenye maandiko unaona Biblia inasemaje? Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili. Akamfadhili machoni pa mkuu wa nini? Wa gereza. Akamfadhili. Kufadhiliwa maana yake nini? Kufadhiliwa maana yake ni kutetewa, kukingiwa kifua. Bwana yeye hata kama wamesema ana matatizo lakini anaweza kutusaidia. Bwana yeye hata kama wamesema hayuko vizuri lakini mbona sisi tunaona anaweza. Huko kunaitwa kufadhiliwa. Kwa hiyo Bwana akamfadhili Yusufu, maana yake akamkingia kifua. Kwa hiyo hawaoni makosa aliyokuja nayo, hawaoni kuchafuliwa kwa jina lake, hawaoni madhaifu aliyosemewa anayo, wanaona kibali cha Mungu. Mkuu wa gereza akasema, kuanzia leo wewe ndio mkuu wa hili gereza. Inawezekana Yusufu akasema, sasa mbona mimi sijui kitu chochote cha humu ndani? Akaambiwa utajifunza hivyo hivyo, utakavyoendelea kuwaongoza ndivyo utakuwa unajifunza. Na maandiko yanasema kuanzia Yusufu alipopewa ile nafasi, mkuu wa gereza hakufuatilia kitu chochote kinachohusiana na gereza. Sijui watakula saa ngapi wafungwa, watalala saa ngapi, sijui wanatakiwa kula nini, vyote aliviacha mikononi mwa nani? Mwa Yusufu. Akamwambia maamuzi yote ya humu ni wewe, wewe ndio bosi wa humu. Lakini kuna watu huko nje wanasema ajifunze adabu, ajue, kumbe wamempeleka bosi kwenye kambi nyingine. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wale wanaokutakia mabaya, Bwana Yesu akageuze mabaya yao kuwa baraka kwenye maisha yako. Wale waliokuchimbia mashimo, hayo mashimo wakadumbukie wao wenyewe. Maana wanapofikiri kwamba unamalizwa, wanapofikiri kwamba unaondolewa kwenye nafasi, wanapofikiri kwamba wanakutengenezea kitu kibaya, ndivyo kadri Mungu anavyozidi kukuinua. Huu mfano utakusaidia. Huyu ndugu alikuwa anataka kuua ng'ombe wa jirani yake. Alikuwa anataka kuua ng'ombe wa jirani yake.
Nini kilichotokea? Nini kilichotokea? Siku ya siku, si akakuta yule ng'ombe yuko kwenye shimo, kadumbukia kwenye shimo, na jirani yake hana habari, na jirani yake hana habari. Akasema yes, afadhali huyu ng'ombe afe. Sasa namuuaje huyu ng'ombe? Lile shimo lilikuwa limechimbwa, afu hapo nje kuna udongo mwingi kwa hapo. Akasema sasa ili kummaliza huyu ng'ombe kabisa, usiku nitaamka, nitakuja nitamfukia, wakiwa hawana habari. Kwa usiku kweli akaamka, usifanye mchezo na roho ya uovu. Akaamka usiku, anaanza kutupia udongo kwenye nini? Kwenye shimo. Anatupia udongo kwenye shimo. Kumbe yule ng'ombe bwana anajua huu ni udongo unakuja. Kwa hiyo ukija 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 ukija, akiona umekuwa mwingi mwingi hapa, anajikung'uta hivi. Akijikung'uta hivi anapanda. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Yule jamaa kule anaendelea tu na shughuli yake. Sasa hey, namfukia, namfukia. Yule ng'ombe hivyo hivyo, ukifika tena anajikung'uta, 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 anapanda tena. Anajikung'uta, anajikung'uta, anapanda tena. Anajikung'uta, anajikung'uta, anapanda tena. Jamaa anaendelea tu, anaendelea tu, anaendelea tu. Mara anashangaa ng'ombe huyu hapa, akakimbia. Jina la Yesu libarikiwe sana. Wale wanaotaka kukumaliza, Bwana Yesu akakutane nao. Wanaofikiri kukupoteza, Bwana akakutane nao, na Bwana akakufungulia milango katika jina la Yesu. Kibali chako kikakutetee. Jina la Yesu libarikiwe. Naomba usimame mahali ulipo, twende mbele za uso wa Mungu wetu tena. Tunapoenda mbele za uso wa Mungu wetu tunaomba, lakini tunaunganisha maombi yetu na sadaka zetu mbele za Bwana. Bwana atukumbuke kwa kibali. Bwana atukumbuke kwa kibali, atukumbuke kwa kibali ambacho anacho, atukumbuke kwa kibali ambacho anacho. Mimi sijui unahitaji kibali wapi, mtoto wako anahitaji kibali wapi, mume wako anahitaji kibali wapi, lakini ninachojua unahitaji kibali. Kama hukupata ile bahasha kwa ajili ya sadaka, unaweza ukanyosha mkono wako ukapata. Tunaunganisha haya maombi na sadaka zetu kwa njia ya imani mbele za Mungu. Unaweza ukamtolea sadaka hata mtu mwingine na kumsemesha na ukaachilia sadaka yako, na neema ya Bwana itakuwa pamoja na wewe. Lakini tunapoomba tunaomba kwa imani. Tunapoomba tunaomba kwa imani. Bwana unikumbuke, unikumbuke kwa kibali, unikumbuke kwa kibali, unikumbuke kwa kibali. Kuna vitu haviwezi kutokea, kuna watu hawawezi kukukumbuka mpaka kibali cha Mungu kimerudi tena juu yako. Kuna watu hawawezi kukutakia mema mpaka kibali cha Mungu kimeachiliwa tena ndani yako. Inawezekana kuna wateja wamepotea, lakini unachohitaji ni kibali cha Mungu juu ya bidhaa zako. Inawezekana kabisa umesemwa vibaya, Bwana arejeshe kibali kwenye jina lako, arejeshe kibali kwenye mwili wako. Inawezekana kabisa vitu haviendi, lakini unachohitaji ni kibali cha Bwana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nyanyua hiyo sadaka yako juu kwa Bwana. Sema, Bwana Yesu, kwa damu yako, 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 ondoa kila hatia, ondoa kila uovu, kila maneno yaliyotamkwa, kila uharibifu uliotengenezwa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Kibali kilichoibiwa, kilichoondolewa, kilichopokonywa na madhabahu za adui na madhabahu za giza na mifumo ya uharibifu, leo kwa jina la Yesu ninakirejesha, ninakirejesha, ninakirejesha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mamlaka zote za uganga, za ushirikina, watu wabaya walioinuliwa na madhabahu za adui, walionitakia mabaya, leo kwa damu ya Yesu, leo kwa jina la Yesu, ninageuza mabaya yao kuwa baraka kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kibali kilichoondoka kwenye nafsi yangu, kwenye mwili wangu, kwenye roho yangu, ule mvuto ulioondoka kwa damu ya Yesu, ule ubora ulioondoka leo na urejesha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu Kwa ajili ya damu ya Yesu. Bwana Yesu, wewe ni Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Bwana Yesu, na kila sadaka zilizotolewa kwenye madhabahu za adui, za wachawi, za waganga, za washirikina, kuiba kibali, kuharibu nyota, kuharibu kibali, kuharibu kibali kwa mtoto wako huyo, Baba, ninaachilia hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu katika jina la Yesu. Na wewe unayetufuatilia mahali popote, kibali cha Bwana kiwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaiachilia hiyo neema ya kukuokoa mahali ulipo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaiachilia hiyo neema ya kukusaidia mahali ulipo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaenda kinyume na kila roho inayoshindana na kibali chako, inayoshindana na jina lako, inayoshindana na nafasi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mapambano yaliyopo katika ulimwengu wa roho, ili usipate nafasi, usikae kwenye kiti, usionekane. Leo tunaachilia hiyo neema, tunaachilia hiyo nguvu ya msalaba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oh, Bwana akukumbuke kwa kibali, akukumbuke kwa kibali, akukumbuke kwa kibali, akukumbuke kwa kibali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Akukumbuke kwa kibali katika jina la Yesu. Rabosanda rabakorobosaka reposeke rende rebosaka rapakorobosaka rabakorianda rabakoria riposeke repokorobosaka rapakorianda rabakoria basai koria bakoria. Damu ya Yesu inayonena mema, inene mema, inene mema, inene mema, inene mema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.